Ule anaitwa Samson Mwanandi. Yenereri wakati tilime shijiji ndendo shirobu tazinje mwanyu ndio tumitoka kule juu tumekuja hapa na wazee. Sisi mbana wanataka kutipokonya sisi. Walisema tiwagawie nyumba, wanagawia nyumba kweli? Jenga ya kwako na wewe tazinje tete tazehe. Wakati tunalima kijiji.
Watingilia wingilia we
Sisi matingiria wingira pijengo yetu. Sisi yetu yazengire tiwapie tete taze. Igeze njipa. Ishinde pati wizize taze.
ande bafyola.
Batingirira nte titifyulwa. Mwatika mutifyulwa we taze. Mugati wale hui.
Anasema hata eneo lile ambalo CCM wamejenga ofisi zao za chama walipewa na hawa wazee. Wanachoshangaa sasa ni kuona CCM wanatoka kwenye eneo lile walilopewa, wanakuja kunyang'anya eneo ambalo wazee linawatunza. Kwa maana hiyo, kipindi chote wao hapa wameona ni sehemu ya kuwatunza. Sasa wanachokiomba, kilio chao sasa kifike wapi ili hawa waache kuwanyanyasa na kuwanyang'anya mali yao hii?
Mimi kwa jina naitwa John Mpole na miaka 75. Hapa sisi tulitenga kilabu hiki wakati tunalima kijiji huko chini kwa Nyerere huko, wakati tulitoka huku Mahamini huko tukahama, nako tulikuwa na kilabu tukakisogeza hapa tunakulimia. Wakati nakuja sogea sogea pale tukasogelea hapa na kilabu chetu kutoka huko Mahamini na kilabu chetu hapa. Basi tukajenga jumba letu hapa, tuna majumba mawili makubwa, sio hizi ndogo ndogo hizi. Humu wote mlikuwa poli humu. Sasa nasikia leo hii wanawashika watoto wetu wanawaweka ndani bila idhini. Yote swiga tiwalangana kilio chetu shililo shetu tifyolwe we nguvu mali ambayo sio yao, tunanyang'anywa kwa nguvu. Tuanze kuja yombo raisi tifyolwa bila wena antu haya mbombo saka mali sa yao tifyolwa kwa nguvu. Tuanze kuja yombo raisi.
Kwa jina anaitwa Soverwa Mwayonga Msoka, ni mwenyekiti wa kilabu cha wazee Walete Limbe Tembela. Tulikuwa na kero yetu ya kumpelekea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kero yetu ilikuwa inahusu jinsi tulivyonyang'anywa eneo la kilabu la hapa Tembela. Tulijipanga kwenda kumtolea lalamiko hili, na kwa kusikia wito wa mkuu wa mkoa kwamba tunaweza kwenda na mabango pale, tulishatengeneza bango letu, lakini tulipofika pale walilizuia lile bango na kulichukua kuliweka pembeni, wakaturuhusu tu tuingie kunyosha kwa mikono. Kilichokuwa kinasibu tumuone rais ni kwamba mwaka jana mwezi wa pili viongozi wa CCM wa kata na wa wilaya ya Mbeya mjini walikuja hapa na kunyang'anya hili eneo, kwamba hili eneo kuanzia sasa litakuwa si mali ya wazee, itakuwa ni mali yao. Na hapo basi tulipotaka kuhoji kwa nini wanakuja kunyang'anya, wakasema yeyote atakayehoji hapa tutamuitia polisi na kumweka ndani. Lakini baadaye tulichukua jukumu la kufuatilia, tukaenda kwa afisa mtendaji wa mtaa wa Tembela na afisa mtendaji wa kata ya Tembela. Walipoitwa pale, ziliandikwa barua kutukutanisha kati ya viongozi wa CCM wa kata na wazee wamiliki wa eneo hili. Wao walichokifanya, walipeleka taarifa kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya aliwaita hao viongozi tuliowapelekea lalamiko. Kilichotokea pale tulipofika, mkuu wa wilaya aliamuru hao watendaji wasikubali kusikiliza swala hili, kwani watu wa CCM wamewatuma wao.
Jina langu Sulemani Musa Mwayole.
Tarehe kusema kweli nimesahau. Nilikuwa natengeneza baskeli pale kwenye kibanda changu. Nilijua na polisi. Polisi wale wakanikamata wakanipeleka kituoni. Baada ya kuwekwa kituoni, nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nafikiri nikaa kama siku 5. Wakawa wamekuja kuniwekea dhamana Nsemwa na Baba Grey. Walipokuja kuniwekea dhamana, wale jamaa nao walibaki ndani. Basi tukawa tumepelekwa Rwanda. Tumekaa Rwanda kule, mimi nimekaa kule kama siku 9. Hao wenzangu mmoja amekaa siku 7, mmoja amekaa siku 8 nafikiri. Kosa wanatuambia kwamba nyinyi mmeng'oa mawe ya hati miliki.
Kwa majina naitwa Gabriel Nsemwa. Nilisikia ndugu yangu amekamatwa ambaye ni ndugu Selemani Mwayole. Ndio tukawa tumepanga na Baba Girei kwenda kumwekea mdhamana. Tulipofika kule tukaambiwa na nyinyi ni wahusika mnaoleta vurugu kule, kwa hiyo mtabaki hapa hapa. Tukawa tunawauliza tunaleta vurugu gani? Wakasema mtajua huko huko.
Mimi kwa jina naitwa Jonas Samsoni Mwanandi. Mimi nimekamatwa kama tarehe 11 mwezi wa 9 kwa kosa ambalo nilikuwa natuhumiwa, nilikuwa nakusanya ushuru hapa ambao ni eneo la CCM. Hapa kwanza niseme wazee ndio waliojenga kilabu hiki na wana majengo yao ya asili walioanzia kujenga yapo hapo nyuma hapo. Kuna jengo hili mojawapo hili hapa, na huko nyuma kuna milango mitano, mlango mwingine wa sita, huu ndio wa saba.
Jina naitwa Ibrahim Simon Ngao. Mimi wakati huo CCM kabla hujaingia hapa ndio nilikuwa katibu wa hiki kilabu. Nikiwekwa na wazee, hawajaniwekwa CCM. Niliwekwa na wazee wangu ambao ndio mtoka kuongea hapa muda si mrefu, na wengine ambao hawapo kwa sasa hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa kiongozi hapa. Baada ya kukuja fyoko hizi, mwenyekiti wangu naye ambaye naye ni kusema yuko upande wa chama. Tuko wote, yeye mwenyekiti na mimi ni katibu. Ilikuwa tunashirikiana vyao, yani hatukubagua chama chochote kwamba hiki chama hakitakiwi, hiki chama kinatakiwa. Tulikuwa ni vyama vyote kama vipo vyote vishiriki kama mali yao halali.
Kwa majina naitwa Philip Mwarukisi, mkazi wa Tembela. Awali ya yote ni washukuru wazee ambao wametangulia kueleza na watu wote ambao wamejieleza na kutosha kujua kwamba haki yao inakuja, wameweza kukamatwa kwao. Lakini kwa mtangazaji, kama wazee walivyokueleza maeneo haya hapa, si ndio? Na wazee walivyosema kwamba tulianza muda mrefu sisi kujenga na kutoka Mahameni, ambapo kitakuwa ni vigumu kutoka hapa kwenda Mahameni walikoanzia. Walikuwa na uwezo kwenda kuonyesha kwamba tulianzia hapa, tuliishia, tukaja hapa mpaka tukamalizia na hapa. Lakini sio kama ni dhahiri wazi kwamba walivyosema kwamba hao ndugu zetu wa CCM wanapokonya mali ya wazee ni haki walivyosema, kwa sababu zifuatazo. Wamekosa majengo ya mawili ya awali, na kama wa CCM walijua kwamba ni mali yao, basi namba moja ingeanzia kwenye majengo hayo, wangeandika namba 1 mlango namba 2, lakini waliruka kuonekana kwamba hawawezi kuandika zile namba kwenye majengo yale kwa sababu hakujenga wao. Ndio maana akaja kuandika namba zile kwa sababu kwenye kibanda hiki ambacho nakiona hiki hapa imeanza na moja hiki hapa. Ukianza kibanda hiki kimejengwa karibuni hiki kibanda hiki. Kwa hiyo ni wazi kwamba hawa watu wanafanya ni wanaforge mali ambayo si ya kwao.
Kwa majina naitwa Mikael Mashaka Meli, ni katibu wa CCM kata ya Tembela. Ndugu mwandishi wa habari, kuhusiana na mgogoro kati ya CCM na kikundi kidogo kinachojiita Lete Limbe Tembela ambacho ndani yake kina wafuasi wa Chadema. Kuna mgogoro kati yao na Chama cha Mapinduzi kuhusiana na ardhi, kuhusiana na eneo la ardhi ambalo ndani yake kuna mradi wa kilabu kwa maana ni soko. Katika eneo lile Lile eneo ni eneo la CCM. Mimi nimeingia kwenye uongozi mwaka jana, lakini document au nyaraka nilizozikuta katika ofisi ile zinaonyesha wazi toka mwaka 1990 CCM inamiliki pale na inafanya shughuli za kimaendeleo ndani ya kata ya Tembela na Mwasanga kwa ujumla kwa kutoa michango inayotakiwa kwenye shughuli za maendeleo. Ofisi za serikali zilikuwa zikija kwenye Chama cha Mapinduzi kuomba michango, kama michango ya Mwenge, Chama cha Mapinduzi kimetoa pale wakati kinamiliki kilabu kile pale. Lakini kuanzia mwaka 2012 ikatokea kikundi kidogo tu kikaibuka kwamba mali hii sio ya CCM, ambao ni wale wale waliokuwa wana CCM baadaye wakahamia Chadema, wakatazamia kwamba basi wanavyohama chama wanajua wanahama na mali, lakini mali zitabaki kuwa ndani ya chama, utakaporudi baadaye utazikuta mali. Kumbe kuanzia muda ule mwaka 1990 mpaka sasa mali ile ni ya CCM. Ila hao wengine ni kwa ajili tu ya uroho tu wa vitu ambavyo vitu hawana uwezo navyo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kweli kimfumo wa kata mali hakina. Lakini sasa kupitia mgongo wa wazee wanawashawishi wazee, wanasema mali hizi wazee ziwe za kwenu, lakini mali za Chama cha Mapinduzi. Za Chama cha Mapinduzi kwa namna gani? Wakati wa mfumo wa chama kimoja, wazee wao wenyewe kweli ile ilitengwa eneo kwa ajili ya mapumziko jioni wakitoka kazini. Chama cha Mapinduzi kikao kinasimamia na wamejenga pale mabalozi wa Chama cha Mapinduzi, mabalozi wa nyumba 10 10, limeezekwa na UWT, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mpaka sasa eneo ni eneo la Chama cha Mapinduzi halali, tuna nyaraka zote, serikali inatambua michango yetu wakati sisi tunasimamia. Ni upepo tu mdogo mbaya mbaya uliojitokeza toka mwaka 2012, kama nitakuwa sikosei, toka 2012 mpaka 2018. Lakini kwa agizo la rais ambaye ni mwenyekiti wa taifa, aliagiza mali zote zilizokuwa za CCM zinasimamiwa na CCM, iwe imeuzwa haijauzwa, ili mradi haitumiwi na CCM. Sasa tumepokea barua 2018 zirudi mikononi mwa CCM. Basi baada ya kupata zile barua tukaanza kuzifuatilia mali zilizo ndani ya kata zilizokuwa za Chama cha Mapinduzi, tukakuta kilabu ilikuwa ni mali ya Chama cha Mapinduzi, na ndio mpaka sasa itaendelea kuwa mali ya Chama cha Mapinduzi. Ni utofauti tu wa hali ya kisiasa.